Tangu hii site ianze imekuwa na ukabila mingi. Wanawake tumepitia mambo mengi. Unakuja kazi, either unyanyaswe ndio upate kazi ama uende nyumbani. Na kuna wengine mtu akinyanyaswa, akikuwa mkubwa, ubeshe na mkubwa. Ni mwanamke kama mimi, lakini ako na haki ya kusema usipee hao wanawake kazi. Na ni mtu wa mikono kama mimi. Sisi kama wamama tumeumia na hii ni malalamishi tumepeleka mbele na hatujawahi pata solution. Na masaa tunafanya ile masaa si ya kawaida. Kuna overtime lakini hatujawahi pewa hiyo overtime. Na mshahara ni kidogo. Tunataka wanawake watambulike, wapewe kazi na wafanye kazi. Na kuna watu wanatolewa mbali. Mimi naweza pewa kazi na kuna mtu ametoka Nairobi. Nikuje niambiwe wenda nyumbani, huyo mtu ametoka Nairobi akuja apewe kazi. Hiyo tumeona si haki yetu. Tunataka haki yetu kwa hii kazi. Na mshahara tuongezewe, pesa ni kidogo. Sina mengi.
Kwa hii site ile shida kubwa tuko nayo kwanza ni mishahara. Tunalipwa underpayment. Kulingana na uchumi wa leo, ile pesa tunapata pale ni pesa kidogo sana. So hao ni malalamishi ya kwanza. Malalamishi ya pili, tuko na shida ya ajira. Hii site iko nyumbani, iko Makueni, na watu wa huku hawapati kazi. Hii site ina benefit watu wa nje kuliko watu wa nyumbani. So tunaingia kazi asubuhi, tunapata watu wameshaingia kazi kutoka nje na kunasemekana nafasi yetu hakuna, tuangalie kazi kesho. Hiyo kitu inakera watu na inatusumbua sana. Tuliletewa kazi itusaidie watu wa nyumbani ama tuliletewa kazi isaidie watu wa nje? Point number 3, overtime. Hao watu wanafanya kazi 24 hours na working hours ya hao watu inakuanga 8 hours, lakini wanalipwa 8 hours only. Hiyo masaa iko juu, hakuna pesa. Na ukijaribu kuulizia unafukuzwa kazi. Ukijaribu ile kitu ingine ya maforeman, tunaona wanawake wakidhulumiwa sana. Mtu anakuja anakuanga na love affairs na mwanamke, na with the time kama wamekosana, ukija kazi hauchukuliwi na huyo foreman juu mmekosana na labda ameona mtu mwingine. Wengine wanaombwa, wakinyimana hakuna kazi. Na hali iko hivyo. Sasa kazi ilikuja wanawake wetu wadhulumiwe ama ilikuja wanawake wetu wapate kazi na wafanye kazi?
Ngone.
Aya ni wote hizo. Kwanza nya ne.
Wewe yani.